Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahman Faraji Chala, ni Mtanzania Mzanzibari na taaluma yangu ni mtaalamu wa IT. Miaka 2 iliyopita nilikuja Zanzibar kufanya training ya IT, kufanya training University of Zanzibar na katika NGO mbili tatu. Nilichokiona ni mwamko wa watu wengi ambao walikuja katika zile training, na training tulizozifanya zilikuwa basic IT training ambazo just to know what is computer na computer inafanya kazi vipi. Na nilizifanya zile training kwa lugha ya Kiswahili ili kuwafanya watu wengi waweze kuja. Sasa nilichokigundua Zanzibar, kuna hii digital world ambayo mna move forward katika digital world, na mifumo mingi inakuja sasa hivi ya kulipia, but majority ya watu nahisi bado hawana elimu ya IT. Kwa hiyo as we move forward to digital world, tuna leave a lot of people behind. Sasa wasiwasi wangu mimi ni kwamba kwa nje tutaonekana tunafanya mambo mazuri, lakini muuza mkate au muuza madafu hata hajui nini kompyuta. Sasa vipi utamconvince muuza madafu leo hii atumie application kulipia kama hajui nini kompyuta, fahamu jinsi ya kutumia kompyuta? So we need to close this gap, la sivyo hii gap itakuwa na watu wengi wataona hii IT for special people only, not for everybody. Na watu wengi wanahisi hivyo. Mimi nimefanya kazi NHS kwa miaka 10. Kitu kimoja ambacho NHS wanakifanya, wana training department. Katika zile training department, kila mfanyakazi anayekuja ambaye atagusa kompyuta tunamtrain, tunampa 1 week or 2 weeks training, what is computer, how to use computer na application zao. Nilichokiona anachokifanya wale watu baada ya kupata ile training, kama alikuwa porter, kama alikuwa HCA ambayo ni healthcare assistance, 6 months down the road unamkuta yuko receptionist, data entry. One year later unamkuta yuko service desk IT. Miaka 2 inayokuja IT engineer. Why? Kwa sababu alipewa ile training. Lakini tunamwacha mtu wa Tanzania, mtu dereva kwa miaka 20, dereva tu wa gari, anauza mikate miaka 40. Sasa tuna move forward katika digital world, but how many people really really know IT? Shukran.
Asante sana kwa swali zuri. Tutakuja hapa katikati sasa. Naam. Yeah.
Assalamu alaikum. Mimi ni Saleh Shaban Kasim, ni mkurugenzi wa Salam Cab kule Kizimkazi. Mimi ni retainee, ni diaspora ambaye nimeishi hapa karibu miaka 27 na nimerudi nyumbani. Cha msingi kidogo kuhusu utalii, ningependa kutoa mchango wangu kitu kimoja. Ukiangalia watalii ambao wanakuja Zanzibar, basi gharama ya utalii ya kufanya Zanzibar unakuwa mkubwa sana. Nikichukua mfano tu kwamba kama unachukua flight hapa na teremka Dar es Salaam, basi unaweza kupata 500, lakini ukiteremka Zanzibar unajistukia unalipa 700. Nikaulizia kidogo, kuna mtu nikaulizia kwa nini inakuwa hivi, akaniambia kwamba kwa sababu ya landing fee. Sasa Mheshimiwa Rais, labda uliangalie hili kama ni kweli gharama ya ticket ya kutoka London kwenda Zanzibar inakuwa kubwa kwa sababu ya landing fee. Nafikiria tungefanya marekebisho ili kuhakikisha utalii wetu ingawa umekuwa kwa kiasi, lakini nafikiria tukirekebisha hiyo, basi Zanzibar itakuwa destination ambayo tunaweza kupokea watalii wengi sana. Kwa hayo machache, sina zaidi. Karibuni Kizimkazi.
Asante sana Kizimkazi. Naam, upande huu mama mmoja. Okay, yule mama pale nyuma pale amenyosha mkono muda mrefu. Upande huu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Farhia Salim. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kututembelea.
Na namshukuru sana balozi kwa kuandaa hii, kwa sababu unaposikia rais kaja lakini humuoni, tunakuwa kama wakiwa, yani tumekuwa kama mayatima, hatuwaoni viongozi wetu. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hili na ujumbe wote ambao umekuja nao. Na mambo mawili au matatu ya kusema. Mimi nataka nielemee upande mwingine. Namshukuru sana Mama Mariam Mwinyi kwa bidii na kazi kubwa anayofanya ya kuendeleza wanawake. Na nina mawazo mengi nilitamani sana, kwa sababu tusielemee tu upande mmoja, lakini tuangalie na upande mwingine wa wanawake. Na mawazo mengi ambayo nilitamani sana, hata kama ningepata dakika 10 tu ya kuzungumza na wewe ili niweze kubadilisha yale mawazo. Tumekaa hapa nchi hii kwa muda mrefu, tumekuja hapa na ujuzi fulani, kwa hiyo nchi hii imetutumilia sana kwa ule ujuzi wetu. Sasa ni wakati wa kuchukua ujuzi hapa kurudisha nyumbani. Kwa hiyo ningetamani sana hilo la kwanza. Nimeulizia nikaambiwa ratiba yako iko very tight, lakini ndio uko hapa. Ni rahisi mimi kukuona hapa kuliko kuja kukuona nyumbani, sitapata kukuona. Nitashukuru sana. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu bank account. Tunapokuja nyumbani tunashindwa kufungua bank accounts. Na tunapokuwa hapa unafikiria kwamba ngoja hii pesa niiweke nyumbani. Unaweka kwa mjomba, kwa shangazi, mnaishia kugombana. Kama tutakuwa na account zetu, kwa hiyo ile pauni 10, 15, 20 unaipeleka kidogo kidogo kule benki, kule inafaidika. Au unakwenda na pesa zako, badala ya kwenda kuvunjisha kubadilisha sehemu nyingine, unaona bora hii nikaitie katika akaunti yangu. Kwa hiyo hata kama itaitwa akaunti sijui ya diaspora au nini, vyovyote itakavyoitwa, lakini kama tutakuwa na akaunti zetu wenyewe, ni rahisi sisi kutia pesa kwenye benki za kule kuliko kumwachia mjomba, ndugu, nani, mkaishia ukoo kugawa, kugombana kwa sababu ya pesa. Hilo la pili. Lakini jengine ni kwamba sisi hatutambuliki. Ni kwamba hapa tupo ni Watanzania, Zanzibari, lakini ukifika nyumbani unaambiwa wewe pasipoti, kuna lugha hii inayosema kwamba mmeukana Tanzania. Sisi wakati tumekaa hapa muda mrefu, huwezi ukasema kwamba haki za hapa usikatae, na ushakaa miaka 10, 20 uzikatae, wewe utakuwa hujafikiri sana. Kwa hiyo unapoikubali pasipoti ya hapa ukaipewa, sio kwamba nyumbani umekukataa. Huja kukataa, inabidi hapa ufaidike, usomeshwe hapa, ufanye kazi hapa, upate pesa upeleke nyumbani, ulishe watoto, ufanyeje. Lakini unapokuja nyumbani unaambiwa una pasipoti yapi? Ah, ya UK. Ah, wewe umeukana. Hatujakukataa Utanzania wetu. Ni lugha tu. Ya. Ni lugha tu ya kisheria. Hiyo ni lugha ya kisheria. Kwa maana hiyo sisi hapa tuna mambo mengi, mchango ambao tunaweza kutoa nyumbani, lakini unapofika nyumbani hujui muone nani, hujui uanze wapi. Ukienda ukisema mimi ngoja niende Ikulu nikajieleze, ukifika mlangoni wewe unarudi humuoni hata huyo kiongozi. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo mimi tuna mengi sana ya kuweza kuofa nyumbani, lakini tunatakiwa uwe utaratibu mzuri. Na la mwisho, kama alivyosema wewe, la mwisho, sisi ambao tuko hapa tumekuja sote ni watu wazima. Sisi tunafikiri sana nyumbani. Kila saa tunaaga hapa, mimi naenda zangu nyumbani. Na tunakuja likizo mara nyingi kuliko watoto wetu. Kama hatuna mfumo mzuri, watoto hapa ndio kwao, marafiki wapo hapa, jumuiya ambao wamezizoea ziko hapa, tutakuja kuwapoteza kama hatuna mpangilio mzuri wa kuwa involve kule nyumbani. Tutapoteza hili taifa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, nadhani maswali haya matatu yametosha, ila wengine tuwaombe waandike, lakini naomba nimpe upendeleo diaspora mmoja ambaye aliwakilisha Tanzania peke yake katika mashindano ya Paralympic ya dunia, Bwana Hirmi.
Hapo au niende kule. Salamu alaikum. Kwanza namshukuru Mungu kutuleta sote hapa. Lugha yangu mie ni diaspora, so lugha yangu naweza kumixi Mie kwa ufupi naitwa Hilmi Faria Shawalzam. Mie the first ever Paralympic wheelchair racer to represent Tanzania at the Paralympics. Na alhamdulillah, I want to keep going, lakini going forward, na kwanza namshukuru, where is my mom? Where is me? Without my mom, I'm nothing. Honestly, my dad as well, who couldn't be here today, he's away. My siblings, Junaid Shawal, Noreen Shawal, and Natala Shawal. All my family have been a part of my unit from day one. Lakini we had a bit of a problem before the Paralympics. Nimekosa two opportunities kwenda kuwakilisha Tanzania katika big competitions from Switzerland na Dubai kwa sababu ya funding. Na mwaka huu is the same. Na kwa mie naomba big support katika hii kwenda mbele, kwa sababu wale watu niloshindana nao katika race hiyo ya 2024 Paralympics, na kwanza siku hiyo nilikuwa flag bearer ya katika Paralympics, best moment of my life. So kama nilivyosema, katika Paralympic race yangu nilishindana na watu sijui nane. Wao walikuwa tayari wana experience, wameenda Switzerland, wameenda Paris, wameenda nchi mbalimbali, lakini alhamdulillah, our commissioner Mr. Kairuki helped me hugely, hugely to get me to Paris. And I can't thank you enough for that, because I lived my dream and I want to continue living my dream. I made a promise to myself and I made a promise to my mom and my dad and my family that in the next 3 years, I want to deliver Tanzania's first ever Paralympic medal. And with God's blessings and with everyone's blessings in this room and with the amazing support of what I have in front of me right now, we can do it. So we've got a project coming up this year, November, well, end of October, November, we have the World Championships in New Delhi. That is the next step to try and reach that dream. And then in 2026 next year, we have the Commonwealth Games in Glasgow. The 2027, we have the African Championships in Egypt, and 2028, Paralympics in LA. I believe in never giving up, which is why me and my family opened up a disability charity organization in Tanzania to raise money, not just to raise money, to make sure everyone in Zanzibar, Pemba, everywhere in the whole of Tanzania, especially Pemba, because there is a lot of watu wenye ulemavu in Pemba. And so far, over 10 years now, we've opened our charity. We've given out over 5,000 chairs. We've given out nappies. We've given out crutches. We've given out everything. But the aim is to deliver not just 5,000. The aim is to push this to 5 million if we can. Not if we can, when we can, because we can. And the aim for this is to bring every disabled person out of their shell in Tanzania, because I have one story close to my heart. A woman who had, and I'm using had, she had 5 disabled children, all born with all different disabilities, and 2 of them sadly died. The father ran out on them because of the children being disabled. Let me ask you lot something. Is it the mother's fault that those child were born with a disability? You see that woman behind you there?
My incredible, incredible mum. 3 months before I was brought into this world, my parents were told I was going to be born with spinal bifida. Would you like to abort your son? Both my parents said, listen, it's Allah's will that my son is going to be brought in this world as a human being, because every single person is a human being. And alhamdulillah, my mum and my dad, they have given me 28 beautiful years in this world, and I couldn't thank them enough. My siblings, every single one of them, they treat me every day as I'm not a I don't have a disability. They recognize me past my chair. My uncle, agent, however name you want to call it, Uncle Hassan, without him in the NGO, I wouldn't be here today. There are so many people, Swahili Voice, Uncle Yusuf right there in front of me. Every single person that has given me media exchange in the last 12 months, I am so happy to be in this room with every single one of you. So once again, I want to thank you to the President of Zanzibar himself, every single one of you here. I want to thank you so, so much, first of all, for coming into the UK, celebrating, because this is a celebration. You being here is a celebration to me. So thank you very much, and I hope to see you soon.
Asante sana. Nianze na lile la digital transformation kuwa inawaacha wengi nyuma. Ni kweli katika mazingira ya kwetu ni vigumu sana kwenda na kila mtu kwa pamoja. Hii ni sekta mpya inakwenda kwa kasi kubwa, na matumaini yetu ni kwamba generation mpya inakwenda na hii sekta. Sasa ile generation ya zamani tutafanyaje na wenyewe tuwafikishe huko? Kidogo kuna kazi kwa mazingira yetu, lakini matumaini yetu ni kwamba vijana watawasaidia wazazi wao at least kupata zile huduma, lakini naweza nikakwambia kwamba vijana tuliokuwa nao sasa hivi wako vizuri kwenye mitandao, wako vizuri kwenye masuala ya IT. At least ile basics wanazo. Na uzuri zaidi ni serikali sasa hata mashuleni, kila shule mpya inayojengwa sasa ina computer lab. Kwa hiyo vijana tunajua baada ya muda mfupi sana karibu kila mtu atakuwa ana ujuzi wa masuala ya kompyuta. Kwa upande wa gharama za utalii kuwa kubwa pale Zanzibar kwa sababu ya landing fee, hii naomba nipate muda wa kwenda kucheki hii fact kama ni ukweli au kuna sababu nyingine. Unajua, jambo moja ni muhimu pia kwamba tunahitaji demand. Demand inaongeza gharama. Kwa hiyo unaposikia kwamba sasa hivi katika Tanzania uwanja wa ndege unaopokea ndege nyingi kuliko zote, kuliko viwanja vyote ni uwanja wa Zanzibar. Maana yake kuna demand ya safari kuja Zanzibar. Sasa isije ikawa ndio sababu ya watu kuchaji a bit more kwa sababu ya demand iliyokuwepo. Lakini hili la landing fee tutaenda kuliangalia. Mimi mawazo yangu yalikuwa ni kwamba kuna regulator Tanzania wa masuala haya ambaye ni Civil Aviation Authority. Huenda kuna regulation ya kiasi gani unaweza ukachaji. Sasa hiyo tutaicheki, sije ikawa haya ni maneno tu hayana ukweli. Lakini najua kuna mtu alikuwa ananiuliza hilo hilo kwamba kwa nini ukitaka kuondokea Zanzibar ni more expensive kuliko bara. Simply ni kwa sababu the demand is higher. Yeah. Kumuona niseme Mariam, maana Nani alisema haiwezi itifaki? Ndugu yangu hapa alisema. Sasa na hata mimi siziwezi itifaki. Maana yeye alivyonyanyuka asema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, si useme mume wangu tu. Lakini nimwambie dada yangu aliyeuliza, nadhani tuta squeeze in some time mkutane tukiwa hapa hapa. Na swala la uwezo wa kufungua account, nilidhani tumekuja na watu wa benki hapa, kama wapo watatoa maelezo vizuri zaidi. Ni nini hasa kikwazo katika hii masuala ya account? Labda na waziri, kama una majibu unaweza ukawaambia. Lakini kuukana Utanzania ni sahihi ulivyosema kwamba tunaitumia kama legal term, lakini tunajua hii inatokana na nini? Inatokana na fakti kwamba bado Tanzania hatujaruhusu uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo kama ukichukua uraia wa nchi nyingine, maana yake automatic lazima ukane Utanzania, lakini ni neno tu, sio kwamba hutaki Utanzania. Maana bado mnakuja, watoto wenu wanakuja, mnawalea kama maadili ya Kitanzania, tunatambua hilo. Kwa hiyo tutaondoaje hii changamoto? Again, tunarudi kule kule kwenye hadhi maalum. Ikishapatikana hadhi maalum, maana yake na familia yako yote iko recognized, haya yote haya yataondoka. Na mwisho, ndugu yangu hapa aliyezungumzia kuhusu kupata support katika kushiriki haya mashindano mbalimbali ya Paralympic na michezo mingine ya nadhani uko kwenye riadha, uko kwenye nini? Okay. Nimepokea. Sisi kama kwanza tukushukuru kwa kukubali au kwa utayari wako wa kushiriki kupitia Tanzania. Yeah. Maana ungeweza kupitia nchi nyingine yoyote na uko hapa ungeweza kutumia nchi hii, lakini fakti kwamba umeamua kutumia kipaji chako kuiwakilisha Tanzania, hiyo kwetu ni faraja kubwa, na tunachoweza kukwambia ni kwamba tutajitahidi tukupe support. Nadhani communication ni kitu muhimu, kwa sababu kule wakati wanajiandaa Paralympic team huwa tunatafuta sponsors for them. Sasa pengine kuna lack communication kwa sababu huko kule. Tutengeneze njia ya kucommunicate ili na wewe uwe sehemu ya wale ambao wanaandaliwa kutoka kule nyumbani. Lakini nakushukuru kwa maneno yako mazuri kwa mama yako na kwa familia yako. It's very emotional. Umetupa kitu kikubwa sisi ambao we are taking the families, our parents for granted. Umetuonyesha jambo zuri sana. Hongera sana na mama, nikushukuru sana kwa kumlea kijana wetu vizuri. Sasa mikono bado iko mingi, muda umekwisha, lakini kama tulivyoambiwa hapa kwamba ni vizuri kama kutakuwa kuna anything pressing, basi liandikwe kwa maandishi, tutajitahidi. La mwisho ambalo nilisahau, nataka nimalizie. Wakati nasema kuna watu wanasaidia kule Tanzania, nilimtaja mfano wa wengi ambao wanasaidia. Sasa nimetupa macho hapa, naona wako wengine, ili isije ikaeleweka kwamba hatu appreciate juhudi zao. Nataka niseme kwamba hii statement ni kwa kila mmoja wenu anaosaidia kule Tanzania. Naona Lady Fatuma Foundation wapo hapa, nadhani kuna wengine pia. Nimemwona mama yangu hapa yupo, wengi wana mambo kadhaa wanafanya kule Tanzania, hata viongozi wa taasisi za dini wanatusaidia sana kule. Mwezi wa Ramadhani umeisha, kuna lot of money zimechangishwa hapa kuwasaidia watu kwa pamoja. Nyote tunatoa shukrani za dhati. Asanteni.
Asante sana mheshimiwa. Pengine Asalamu alaikum.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na wako hapa, itifaki imezingatiwa. Mimi kama mlivyotambulishwa, naitwa Saada Mkuya Salum, ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Mipango kule Zanzibar. Kulikuwa kuna ile hoja ya kufungua akaunti imejitokeza, lakini kama tutafuatilia taarifa za Benki Kuu ni kwamba kwa sasa ufunguaji wa akaunti za diaspora umerahisishwa zaidi. Aidha mtu anatakiwa awe na kitambulisho cha NIDA au pasipoti ya aliyokuwa nayo, yaani ya nchi aliyokuwa nayo, na hii inatekelezwa ili kwa ajili kupata identification. Kama mnavyojua sasa hivi dunia inatekeleza masuala ya anti-money laundering, lakini vile vile kila benki inatakiwa juu customer wake KYC. Kwa hiyo hili linafanyika katika utaratibu, na katika hayo yote, Mheshimiwa Rais, kila benki ametakiwa awe na dawati maalum la diaspora. So pengine kama hilo halifanyiki, na mimi I'll be around for like couple of days, 4 or 5 days, if there's anything kwa benki yoyote, kama mtakuwa mnapata shida kwa account, basi nadhani tuwasiliane ili tuwe tuna facilitate, lakini imetolewa public notice like 2 weeks ago kwa sababu imekuwa kuna hizi statements za kuwa imekuwa kuna shida kidogo kwa diaspora kufungua account. Kwa hivyo hilo limerahisishwa. It's just that you need to have your ID, kwa maana pasipoti au kitambulisho cha Tanzania, na baadaye taratibu zote zinafuata. Kwa hivyo benki zote au benki yoyote ambayo unataka kufungua account, basi unaweza na dawati maalum la diaspora ambayo inakuwa inashirikana kufungua hiyo account. Lakini Mheshimiwa Rais, nadhani kulikuwa kuna ile hoja pengine ingetolea ufafanuzi vizuri kuhusiana na matayarisho kutokana na taarifa ambazo zimewekwa. Nadhani sisi kama Tanzania tukiwa ni sehemu ya Afrika Mashariki na SADC tumepata hiyo changamoto, lakini Mheshimiwa Rais mara nyingi imekuwa kusisitiza namna gani tunaweza tuka strengthen Global South Cooperation, kwa zile nchi ambazo ziko zinafanana na sisi tunaweza kutrade. Sisi kwa upande wa Afrika, Mheshimiwa Rais, tunasisitiza mara zote namna gani tunaweza tukatengeneza mifumo ya usafiri na usafirishaji na payment systems ambazo tutaweza kufacilitate biashara. AfCFTA, African Free Economic Trade, nadhani ni moja ya solution ambayo tunaendelea nayo, na sisi kwa upande wa Zanzibar tunajitahidi kuona namna gani tunaweza tukafacilitate hili kuweza kutrade wenyewe kwa wenyewe. Nadhani hili litakuwa ni jambo la msingi zaidi. Mheshimiwa, naomba nichomekee kuhusiana na habari ya sukuk. Tuko hapa vile vile, najua tuna opportunity kubwa kama diaspora kwa ajili ya kuwekeza katika sukuk. Uzuri wake imeelezwa kwamba unawekeza, unajiwekea wewe mwenyewe faida, lakini vile vile unawekeza katika maeneo ya nchi yako. Asante sana, nilifurahi na mimi kupata hii fursa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanadiaspora napenda kwanza kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutupatia nafasi ya kuweza kuuliza angalau haya maswali sita. Hakika umetuondolea mhali, maana ningeondoka bila kufanya chochote, basi ubalozi tulikuwa tumejipanga kuweza kufika, lakini tunakushukuru sana, hatukutarajia, lakini tumeweza kupata nafasi hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ubalozi umekuwa ukifanya jitihada mbalimbali za kuweza kutangaza na kutafuta fursa mbalimbali za kiuwekezaji hapa katika eneo letu la uwakilishi, lakini kule nyumbani. Lakini changamoto imesalia kwamba taarifa hizi zinapatikana wapi? Kwa hiyo ndugu zangu wana diaspora, niseme tu kwamba mwarobaini umepatikana. Leo tunakwenda kuzindua tovuti maalum kwa ajili ya kuweza kutangaza fursa mbalimbali za kiuwekezaji na fursa nyingine za elimu na chochote, ajira. Kwa hiyo ubalozi kwa kushirikiana na Watanzania wenzetu wana diaspora, Multiclick Digital Solution tutakwenda kuzindua tovuti hiyo. Kwa heshima na taadhima, sasa nimwalike Mheshimiwa Balozi aweze kusema maneno machache na tuweze kuzindua. Asante.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa viongozi, naomba nitoe maelezo mafupi ya hii ratiba inayofuata ya uzinduzi wa platform ya kutangaza fursa ambazo zipo Uingereza na zilizoko nyumbani. Mheshimiwa Rais, wewe mara zote pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mmekuwa mkitupa challenge embassy zetu tubainishe fursa tuwapelekee kwa Tanzania. Haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Samia kila mara anapowapisha mabalozi, huo ndio umekuwa ni message yake standing. Tumeona Mheshimiwa Rais, yeye na wewe mkienda nje mnatafuta fursa kwa wingi. Sasa hivi katika ziara yetu ya London hii ya siku 3 kulikuwa na mikutano zaidi ya 30 kwa ajili ya kutafuta fursa, lakini hizi fursa zikishafunguliwa watu wanazijuaje? Hilo ndio ilikuwa swali. Mheshimiwa Rais, kwa uzoefu wangu wa diplomasia, nilichobaini tofauti kati ya wanaofanikiwa na wasiofanikiwa ni information, sio hata mtaji, ni information. Ukiona watu matajiri sana hapa ni kwamba wana taarifa ya fursa ziko wapi na namna ya kuweza kufanikisha. Kwa hiyo sisi kama balozi tumeona tufungue tovuti maalum ambayo itakuwa ina post opportunities za trade, opportunities za investment, opportunities za scholarships, opportunities za ajira ambazo zipo hapa Uingereza na zilizoko nyumbani Tanzania. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, initiative hii tumeungana na diaspora kina Joe na Goodluck Ndila pamoja na Shivani, na nitawakaribisha waje hapa wasimame na mimi. Hawa tumewapa idea na wao wakaenda kuifanyia kazi kuja na hii website. Na Mheshimiwa Rais, we are very proud kuwa na diaspora ambao wanajitolea, na hawa kwa hapa Uingereza wamejijengea jina kupitia kampuni yao ya Multiclicks. Clients wao ni mkubwa, wakina McDonald's, wakina mabenki, wakina HSBC na wengine kwa kazi wanazofanya. Kwa hiyo ili wazo tulilowapa walijitolea muda na resources zao kuweka hii platform. Kwa hiyo kuanzia sasa Tanzania anataka kujua kuhusu fursa zilizopo Uingereza, unataka kuuza kunde, choroko, mahindi, opportunities to post hapa. We are going to liberalize information. Hii isiwe ni information za watu wachache, mtu yote mwenye kujua aweze ku-access. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni washukuru hawa wana diaspora kwa kazi waliofanya, na niwaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa ubalozi, na nitoe rai kwa wengine waendelee kutusaidia. Nyinyi ndio mko huko na wananchi kwenye soko, mnajua fursa, mkipata opportunities mlipo, kitueleza tutazipost hapa kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, naomba dakika moja nimkaribishe Goodluck walau waseme hili zoezi kabla hujazindua rasmi.
Asante sana balozi kwa maelezo mazuri. Nadhani kama ulivyosema kuhusu itifaki, usiongeze neno kwa sababu ashaeleza kwa upana. Mheshimiwa Rais pamoja na meza kuu, sisi kama Multiclicks tunatengeneza mifumo mbalimbali na mifumo ambayo tunatengeneza ni ile niseme customized system, bespoke systems. Kwa hiyo tumepata bahati ya kufanya kazi na makampuni makubwa makubwa kama McDonald's na mabenki kadhaa. Kwa hiyo safari hii ambayo kazi yangu mimi hapa ni kuelezea hii safari yetu tulifika wapi na kwa nini balozi tukaanza kufanya naye kazi. Balozi, sisi Watanzania wengi tuliposikia balozi anakuja kutoka China kuja kwenye hizi falme za Uingereza, wengi tulikuwa tumesikia, na naomba ni underline, tumesikia mengi alikuwa ameyafanya huko alipokuwa, lakini alipofika hapa alianza kweli, tuliweza kuona kazi yake, amefanya mambo mengi makubwa, lakini nadhani yeye mwenyewe alikuwa ameona kuna gap fulani. Kwa hiyo kama anatafuta watu wa kufanya nao kazi, na kwa bahati nzuri tulikuwa tayari tumeshaanza kufanya kazi ndogo ndogo karibu, tukiwa karibu naye. Kwa hiyo alimention kwamba anaona kuna gap, na hilo gap ni kwamba zile fursa ambazo ameelezeeleza hapa Ni namna gani zinamfikia Mtanzania, tunarahisisha vipi? Hii dunia ni ya teknolojia, information ziko kiganjani. Kwa nini wapate shida kupata hiyo information? Ili watu wasisikie waweze kuona wenyewe. Basi tukaanza ile process pale, na ndio mtaona kitu ambacho tumefanya kama team. Kwa hiyo tuna team ya watu kadhaa ambao tumekuwa tukifanya wote kazi, na kama unavyoona hapa John Dilla ambaye amefanya kazi kubwa sana katika mambo yote yanayohusiana na kuiweka hii project inakwenda. Shivani, she's a star, amekuwa akihakikisha kwamba website au ile portal basi inafikisha zile standards zinazotakiwa. Now this is only version 1. Version 2 is in the pipeline ambayo itaboreshwa zaidi, lakini kuna version 3 ambayo kutakuwa labda na diaspora app ambayo kila mtu atakuwa na download, basi mtakuwa mna uwezo wa kupata hizo information kiganjani. Baada ya kusema hayo, nisipoteze muda sana, naomba basi nirudishe kwa balozi, lakini vile vile nishukuru balozi kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakitupa mpaka siku ya leo. Kwa kweli tumekuwa na vikao vingi na watu mbalimbali na ametukutanisha na mashirika mengi na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali mpaka ubalozi wa Uingereza, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ana nia nzuri sana balozi, support ili tuweze kufikisha nia. Asante.
Mheshimiwa Rais, labda la kuongeza, hii sio tu opportunities za upande mmoja, pia ni opportunities kwa Waingereza wanataka kujua fursa zilizoko nyumbani za uwekezaji. Kwa hiyo hizi presentation za leo za zipo zitakuwa uploaded hapa, za ZHC zitakuwa uploaded hapa na nyinginezo. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa zetu Waingereza watumie hii platform kupata authentic information kuhusu opportunities zilizoko Tanzania. Na nitumie nafasi hii pia kutoa rai kwa taasisi za Tanzania, kama kuna fursa zenu, the platform is ready, make use of it ili muweze kusend message worldwide. Asante sana.
Hello. Thank you very much, Your Excellency, for launching Tanzania Link. As you can see from the homepage, we've got 5 categories that we're focusing on for our initial launch. So we've got business, investment, tourism, employment, and education. We encourage business owners to create business profiles, which can be uploaded into the business directory. This will help to boost engagement between businesses in Tanzania and the UK. And to acknowledge what you have encouraged today, the portal also allows students and professionals to create skills profiles. So this will allow them to showcase their skills, connect with others, and access key resources. And as you can see, Your Excellency, this portal is designed to showcase opportunities of economic interest between Tanzania and the UK. So with that, I'll pass it to Joe for a brief description.
Asante, thanks Shivani. Jukumu langu ni dogo, ni kwa wale ambao tunaongea lugha yetu ya taifa. Ya, kama unavyoona portal yetu ina sekta tano ya biashara, kuna investment, kuna upande wa utalii, ajira na elimu. Hii ni version 1, this will continue. Na hapo chini kuna get involved, kama upo Tanzania is geolocated, ita launch kwa local resources, but for the version 1 is for residents in the UK. So it shows the Tanzanian communities in the UK. So at the to Tanzania, all the communities will be there, so you feel at home when you're here. And events, news and resource hub. Kama mnavyoona kuna tumekuwa balozi with our partnership, tumekuwa tunatumia a lot of Google Forms. This time our events will be hosted through a portal that is being run in partnership with Balozi. So we can be able to capture this data, so we can be able to get back to you. Na kama changamoto ya leo ambayo ilitokea Balozi, Kuhusu maswali ya ziada. Kwa kama event is being hosted on there, kwenye maswali pia you can go on the event hosting page, utaweka maswali yako baada ya shughuli na Mheshimiwa mgeni rasmi au coordinator wa hiyo atakurudia. Lakini hiyo ndio jukumu la leo. Nashukuru sana.
Tunakaribisha kwa ajili ya kuweza kuscan hii barcode na kila kitu tutakipata kutokea hapa.